Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend sana usiku wa kuamkia leo ni issue ya bibi Anjella kupewa gari kama the way ambavyo ZUCHU alivyokuwa ameahidi katika interview ambayo aliifanya siku ya juzi. Siku ya juzi bwana Anjella alienda katika interview na Diva Lavidavi and then ni kwamba pale ndipo Diva akamwambia Anjella ampigie simu ZUCHU amuelezee kwamba leo bwana amechelewa sana kwenda kwenye kipindi na sababu ni kwamba hana usafiri, kwa sababu before tunafahamu kabisa wakati Anjella alivyokuwa yuko Konde Gang alikuwa na usafiri, alipewa Crown pale, lakini mambo yamekuja kuwa tofauti this time around. Ni kwamba Anjella ile gari baada ya kuvunjwa mkataba Konde Gang, gari ikapokonywa ikarudi ofisini. So Anjella anadai kwamba kidogo sasa hivi mambo yamekuwa magumu kwa upande wake katika swala la usafiri, na ndio maana hata sometime inatokea kama hivi anachelewa hata kwenda kwenye vipindi, anachelewa interview na mishemishe zake nyingine kibao town zinafeli kwa namna moja au nyingine. So ni kwamba ZUCHU akasema kwamba okay, basi tomorrow nitakuletea gari, itakuwa kama surprise, na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo of course leo bwana, baada ya kuzungumza hivyo juzi, ni kwamba jana usiku ndio jambo likafanyika. Ni kwamba bibie Zuhura bwana moja kwa moja akaenda tena katika kipindi cha Lavidavi ambapo Anjella pia alikaribishwa tena kwenye kipindi hicho kwa mara ya pili, na ZUCHU wala hakuwa na issue ya kupoteza muda. Ni kwamba moja kwa moja ZUCHU alienda pale akamkabidhi gari Anjella, na gari sio moja, zilikuwa gari mbili Anjella akapewa achague. Kulikuwa kuna Subaru Impreza, alafu pia vile vile kulikuwa kuna Crown Athlete. Umeona bwana? Kwa hiyo kulikuwa kuna gari mbili Anjella ilibidi achague, lakini mashamshamu ambayo aliingia nayo ZUCHU kiukweli alikuwa ni ya hali ya juu. Na ZUCHU bwana ni kwamba alimfanyia surprise Anjella studio, kwa sababu Anjella yeye aliitwa tu kwa mara ya pili pale studio. Umeona bwana? Then ZUCHU akaingia na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, wakaanza kucheza nyimbo na nini. In short ni kwamba imeonekana kwamba kuna upendo wa hali ya juu kati ya ZUCHU na Anjella, yani ni wadada ambao wanapendana. Na ZUCHU ameelezea mambo mengi sana mazito ambayo watu wengi sana walikuwa hayajui kuhusiana na issue ya ukaribu wake yeye na Anjella ulivyo, na ameelezea tabia ya Anjella jinsi ilivyo. Anjella ni mtu ambaye kwa jinsi ambavyo ameelezea ZUCHU inaonyesha wazi kabisa kwamba Anjella ni mtu ambaye hana papara. Umeona? Kuna kipindi yani ukaribu wa ZUCHU na Anjella ulianzia kipindi ambapo Anjella alivyokuwa anaelezea changamoto ambazo anakutana nazo baada ya kujitoa Konde Gang. Alielezea vitu vingi sana ambavyo vinamfanya aanze kukata tamaa na vitu vingine kama hivyo, mpaka kuna muda akasema kwamba anataka aache kabisa muziki, jambo ambalo lilifanya watu wengi sana walibaki mdomo wazi kwamba bwana imekuwaje kiasi hiki, kwamba unajua tena, na baadhi ya watu walikuwa mpaka wanamsema Anjella kwamba ulivyotoka Konde Gang pale ndo ulijichanganya na vitu vingine kama hivyo. So issue ilikuwa ni hivyo. Sasa baada ya Anjella kuelezeaga kipindi hicho kwamba anapitia mazito, ZUCHU alimuonea huruma sana, akamdia akamwambia kwamba bwana rafiki yangu, itabidi kama vipi tufanye kolabo ili uweze kuinuka zaidi kimziki. Kwa hiyo kulikuwa kuna kolabo ambayo ipo kati ya Anjella na ZUCHU, lakini haijatokea bado kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, kwa sababu wakati wao wanapanga kufanya kolabo, mwezi wa Ramadhani ukaingia, ZUCHU akafuta picha zote, akaamua kwamba asijihusishe na mambo ya mziki kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Ramadhani ilipopita, ZUCHU akaanza kuingia katika program za kuhangaika mambo ya album, anakuja na album ZUCHU hivi karibuni. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana kwa upande wa ZUCHU, kwa hiyo ile collab kidogo ikawa imewekwa kidogo pending. So ZUCHU mwenyewe ameelezea kwamba alivyoona jana amepigiwa simu na Anjella, akajua kabisa moja kwa moja labda Anjella anataka kumkumbushia kuhusiana na issue ya collab ambayo alikuwa amepanga kufanya. Na ZUCHU mwenyewe akaeleza tu kwamba yeye bwana kiukweli lazima alitaka amwambie Anjella kwamba asiwe na wasiwasi, japokuwa hawajawasiliana kwa muda mrefu, lakini collab iko pale pale. Lakini pia vile vile ni kwamba ZUCHU alizungumza akasema kwamba kitu ambacho amekinoti kutoka kwa Anjella ni kwamba Anjella bwana hana papara. Anjella ana namba ya ZUCHU kwa muda mrefu sana. Yaani muda mrefu sana Anjella na namba ya ZUCHU, lakini huaga hamtafuti. Yaani Anjella yeye hamtafutaki kabisa ZUCHU. Yaani ile anajua kabisa kwamba ZUCHU ni mtu ambaye yuko very busy na mambo mengi. Kwa hiyo japokuwa Anjella ana namba ya ZUCHU, lakini hana zile papara za kumsumbua kila saa. Halo, mambo vipi? Sijui nini na shida na hiki na shida na hiki. Haombagi msaada kabisa Anjella. Kitu ambacho ZUCHU amekiona kwamba ni very impressive na ni kitu ambacho ni cha ajabu sana, kwa sababu ameona kwamba ana namba yake muda mrefu, lakini hajawahi kumuomba msaada wowote zaidi ya mipango tu ya collab ambayo alikuwa wameipanga. Lakini ndo maana hiyo imepelekea kwamba siku ya jana Diva alivyomchochea Anjella ampigie simu Zuchu. Zuchu ilikuwa ni usiku, unajua kipindi cha Lavidavi ni kipindi cha usiku sana, lakini still Zuchu alishtuka kuona simu ya Anjella na kupokea na wakazungumza yale. Zuchu akaona okay, sio mbaya, basi ngoja tufanye hivyo, tufanikishe hilo yani. Kwa ndo hivyo kweli, usiku wa jana bwana, katika kipindi cha Lavidavi of course ni kwamba bibie Zuhura bwana alifanya hivyo, akaamua kumkabidhi gari Anjella. Umeona bwana. Kwa hiyo Anjella mwenyewe pale kulikuwa kuna gari mbili, akaambiwa achague kwamba ipi ambayo yeye ameipenda zaidi, na ilikuwa ni surprise kwake. Umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana kiukweli. Yeah, so hivyo ndo kwamba moment ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe akamwambia Anjella kwamba uchague we mwenyewe, amemletea gari mbili, kuna Crown na pia vile vile kuna Subaru. Kwa hiyo Anjella kiukweli alishindwa, alikuwa very overwhelmed na kiasi kwamba alikuwa analia. Umeona bwana, kitu ambacho tulichokishuhudia bwana ni kwamba bibi Anjella alilia sana, hakutegemea, alikuwa very emotional, na at the end of the day ni kwamba tukamuona akaamua achague Subaru. Umeona, kwa mujibu wa Zuchu alimwambia tu kwamba hizi zote zinafanana, yani hizi zote ni gari ambazo zinafanana bei, yani kwenye swala la price bei zinalingana, hakuna gari pale ambayo labda eti ina gharama kubwa zaidi ya nyingine, hapana, zote ni bei moja, ila tu ameamua wampe choice yeye mwenyewe, kwa sababu before Anjella alishawahi kumiliki Crown. Kwa hiyo basi Zuchu ameamua sasa achague kwamba je, atataka Crown tena au achague gari nyingine ya tofauti kidogo hapo ilikuwepo pale Subaru. Kwa hiyo Anjella of course alichagua Subaru, nadhani ndio imekuwa choice yake this time around. Ameamua bora atumie Subaru kwa sababu Crown alishatumia before, labda anajua ubovu wa Crown ni nini, kitu gani, labda kuna vitu labda hakuvipenda kwenye gari za namna hiyo. Kwa sasa hivi Anjella ameamua achague Subaru. Kwa hiyo Zuchu amemzawadia Subaru Anjella rasmi, na kiukweli ni moment nzuri sana kiukweli kwa Anjella mwenyewe, alijisikia very happy kutokana na hiyo issue ambayo imetokea. Lakini yote hii ni kwamba aliyefanikisha huu mchongo bwana, mmoja kati ya watu ambao wamefanikisha mchongo huu ni Diva. Umeona bwana, kwa hiyo shout out sana kwake Diva. Diva bwana ndo mtu ambaye alimkaribisha Anjella na ndo mtu ambaye amemkaribisha Anjella kwenye kipindi cha Lavidavi, alafu pia Diva ndo mtu ambaye amechochea. Diva amechochea kidogo haya mambo yakatokea. Umeona bwana. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kutokana na hii issue ya Zuchu kumzawadia gari mpya kabisa aina ya Subaru Anjella, kuna mambo mengine mengi sana yametokea kutokana tu na hili tukio. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, endelea kuwa karibu na sisi. Tumechunguza hii issue kwa undani sana ili tuweze kufahamu kwamba ni mambo gani ambayo mengine yanakuja huko mbeleni. Wanakuambia kwamba yajayo yanafurahisha, na kweli kabisa huu ni kama mwanzo tu, kuna mambo mengi sana. So hapa kuna page hapa wameripoti yenyewe Wasafi amesema kwamba Anjella amesikika akisema kwamba sijui nitaiweka wapi sura yangu kama huyu Diva mwenyewe amesema hivyo kwamba hajui angeweka wapi sura yake kama Anjella asingepewa gari. Kwa hiyo yeye amemshukuru sana Zuchu na ni wakati wa Mungu tu ndio uliofanya mambo haya yote yatokee. Lakini pia vile vile Anjella mwenyewe amesikika akizungumza kwamba anamshukuru sana Zuchu, hakutegemea hili limekuja na amekuja na familia yake leo, wana furaha sana. Yani Anjella alienda mpaka na familia yake pale, walikuwa na furaha sana kuona kwamba Bibi Zuhura anamkabidhi gari Anjella. Msanii wa Bongo Flava Anjella akitabasamu kabisa, ameonekana akitabasamu mbele ya gari aliyopewa na Zuchu usiku wa Lavidavi hapo, yani usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.